Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Wazo sisi tuliangalia kwa kweli ratiba ya ligi na kila mmoja anajua ratiba yetu ya ligi kuu ya Tanzania iliyobana. Kwa hiyo tuliona kuna ugumu mkubwa wa kuwa na hiyo mechi kwa sababu ratiba ilikuwa imebana na tunapaswa kumaliza msimu wa ligi kuu ya Tanzania kabla ya mwezi Juni kuanza, kwa maana ya mwezi Mei. Na changamoto nyingine ilikuwa ni maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania ambayo imequalify kwa ajili ya mashindano ya Afrika ambayo naamini itaongelewa kesho. Kwa hiyo tuliona kwamba ni jambo ambalo ni gumu, lakini kwa maana ya mechi ya Sevilla sisi kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu ilikuwa ni jambo kubwa. Kwa hiyo tukaona ni jambo ambalo hatuwezi tukaliacha, ujio wa timu kama Sevilla ambayo inafanya vizuri Spain na Ulaya kwa ujumla, tulisema ni jambo kubwa ambalo lina boost mpira wa miguu kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tukawa tunaangalia ni njia gani ambayo tunaweza tukaifanya tusikose ujio wa klabu kubwa kama hiyo, lakini vile vile tusiathiri mpangilio mzima wa kalenda ya mpira wa miguu ya nchi yetu. Kwa hiyo SportPesa wakaona sasa ni muhimu tuangalie jinsi ya kuweza kupata timu itayocheza na Sevilla, na walituandikia barua ya kuomba ni kriteria ambazo tunaweza tukazitumia sisi kama wasimamizi wa mpira wa miguu kupata mtu wa kucheza na Sevilla ili tusiweze kuathiri ratiba yetu ya ligi na kalenda yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tukaangalia vitu mbalimbali kama kriteria, lakini kikubwa tukasema ujio wa Sevilla umetokana na SportPesa. Kwa hiyo ni vema mashindano ya SportPesa yakabaki kuwa msingi mkuu wa kupata timu ya Tanzania kucheza na timu yote ambayo itakuwa inaalikwa na SportPesa ili kuweza kuwa na kitu ambacho kinaweza kuelezeka. Kwa maana mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hivi karibuni ni kwamba timu ya Tanzania ambayo iliweza kufanya vizuri kuliko timu nyingine za Tanzania, maana yake ilikuwa ni Simba ambayo iliingia nusu fainali ya mashindano ya SportPesa ambayo yalifanyika hapa nchini. Kwa hiyo kwa hatua hiyo tutangaze rasmi kwamba mechi ya tarehe 23 ambayo itahusisha timu ya Sevilla, timu ya Tanzania ambayo itacheza mechi hiyo ni Simba. Kwa hiyo ni rasmi tunatangaza mechi ya Simba na Sevilla tarehe 23. Kwa hiyo naamini ni jambo kubwa kwa nchi kuwa na mechi kubwa ya namna hiyo, na nyie ndugu zetu waandishi wa habari ni jambo la kutembea kifua mbele na kutangaza ili tuwe tuna mechi ambayo watu wa Sevilla wataona kweli wamekuja kwenye nchi ambayo imepiga hatua kubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu kwa siku za karibuni. Hilo ni jambo muhimu. Tunakuwa tunajifunza kila wakati na tunajifunza kwa maana ya sisi waandaaji pamoja na waandishi wa habari wenyewe. Ni juzi tu tulikuwa tuna mashindano haya makubwa ya Afrika. Naona waandishi wa habari wa nyumbani wamejifunza jinsi ambavyo unatakiwa kufanya kazi yako, ni kwenye maeneo gani ambayo wewe unaruhusiwa kufika kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni kazi rahisi zaidi kuliko huko nyuma, kwa sababu tayari nyinyi mmeshajifunza, lakini vile vile na kwa maana ya wasimamizi wa mpira wa miguu TFF na wenyewe tumejifunza vya kutosha jinsi ya kufanya kazi na waandishi wa habari. Kwa hiyo naamini tutaendelea nalo hilo. La pili ni kuhusu issue za mechi yenyewe, kujiandaa na mambo mengineyo. Kwanza ni kili hapa, tumekuwa na vikao vya mara kwa mara na SportPesa. Tulikuwa tujui ni nani atacheza na Sevilla, lakini kwa maana ya mechi tayari tulikuwa tumeshakubaliana na ndio maana tulitangaza Dodoma kama mnakumbuka. Kwa hiyo maana ya vikao ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na tukio ambalo ni kubwa na bora kulingana na hadhi ya mechi yenyewe itakapokuwa. Kwa hiyo kwa upande wetu TFF tunaendelea na hayo maandalizi ya ndani na itapofikia nafasi ya kutangaza sasa mambo mengine tutatangaza, lakini niwahakikishie tu kwamba tutakuwa na tukio ambalo ni bora ambalo limeandaliwa vizuri, na hata haya mashindano yaliyopita nafikiri ni ushahidi tosha kwamba aina ya mashindano yalivyokuwa yanafanyika kuelekea fainali ni tukio ambalo naona lilikuwa limepangwa vizuri. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwa sisi kama shirikisho la mpira wa miguu. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi. Sevilla wanakuja kucheza mechi ambayo ya ushindani.
Ni mechi ya ushindani, wenzetu wanakuja kwamba, na ndio maana wanakuja na kikosi cha kwanza, kwa maana waandishi wa habari za michezo wanajua napomaanisha kikosi cha kwanza cha timu kuja ni tofauti na bonanza ambao unaweza kuleta veterani ya watu wengine. Sasa unapounganisha hizi timu mbili, maana yake inaondoa maana ya ule ushindani, inakuwa ni kama bonanza fulani. Kwa hiyo ni jambo ambalo wakati tunashauriana tuliona litakuwa halina impact kwa maana ya mechi yenyewe. Kwa hiyo inatakiwa klabu ambayo ina ushindani wa moja kwa moja ndio iweze ikacheze na Sevilla. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vilifikiwa.